Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab na kukaribisha tena kwenye darasa letu la leo. Leo tutakuwa tukijifunza tutorial hii ni kwa ajili ya wale beginners. Kwa leo tulijifunza nafikiri kwenye kile kipindi chetu cha kwanza kabisa cha beginners tulijifunza utambuzi wa noti. Na leo tutakwenda kujifunza kitu kinaitwa major scale na tutaangalia formula ya kutengeneza major scale au scale kuu. Sasa nitatumia key C kukuelekeza, lakini I probably naweza nikakuonyesha major scale za key zote kwa haraka sana. Na tulisema katika utambuzi wa noti yetu tunaanza na key C. Key C ni hii hapa. Tuna C hii, kuna C hapa na hapa. Kama tulivyosema kwenye mziki tuna A mpaka G, A B C D E F G, A B C D E F G, A, hivyo ndivyo unavyoenda kama ambavyo nilikuonyesha kwenye utambuzi wa noti. Sasa leo tunakwenda kufanya major scale za key C. Tunaanza na major scale za key C, alafu nitakuonyesha hizo nyingine, nitakupa formula ya kutengeneza major scale. Formula inasema tunazo kwenye major scale tunakuwa tuna noti zetu saba. Manake nikiwa namaanisha tunakuwa tuna noti zetu saba kutokea kwenye, maana tukiwa tunatengeneza scale ya key C, manake C ndio inakuwa ni noti yetu ya kwanza. Tukiwa tunatengeneza major scale za F, manake F ndio itakuwa noti yetu ya kwanza. Tunapotengeneza major scale za F sharp, tutasema F sharp ndio itakuwa noti yetu ya kwanza. Na popote utakapokuwa unaambiwa tunatengeneza labda major scale za A, A ndio itakuwa noti yako ya kwanza. Kwa hiyo hicho ni kimoja ya vitu ambavyo hutakiwi kuvisahau kabisa. Nikianza kwa haraka kabisa hapa utaona C kama ndio noti yetu ya kwanza kwa sababu tupo kwenye key C sasa. Katika noti zetu saba za kwenye key C utagundua ni kwamba kuna formula fulani ambayo nitakuonyesha, na hii formula ina vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ambayo iko nacho, unatakiwa uelewe kabla hatujaanza, unatakiwa uelewe kuna kitu kinaitwa whole step au step nzima, na kitu cha pili tunakiita half step, yani nusu step nzima, lakini pia hiyo tunasema ni nusu step au hatua nzima na nusu hatua. Mtu akikwambia tunaenda whole step, tafsiri yake anakuambia ni kwamba whole step manake tunaruka noti nzima. Kwa mfano hapa nimeiruka hii C sharp, kutoka hapa kwenda hapa nimeruka C sharp, manake nimeruka whole step. Nikiwa hapa kwa mfano kwenye E flat nikaambiwa niruke whole step, tafsiri yake ni kwamba nitairuka hii E, nitaenda kwenye F. Kwa hiyo hii niliyoiruka hapa ni whole step. Hiyo ndo maana ya whole step, kwamba kuna noti nzima nairuka. Nikiwa hapa nikaambiwa niruke whole step, maana yake nitairuka noti hii, nitakwenda kutua, nitaruka hii G, nitakwenda kutua kwenye hii hapa. Kwa hiyo hapa nimeruka whole step. Nikizungumzia kuhusu half step au nusu hatua, half step maana yake hakuna noti nairuka. Nikisema nikiambiwa niruke half step kutokea kwenye C, nitakwenda noti hii hapa, maana yake hapa hakuna noti nairuka. Nikiwa hapa nikaambiwa niruke a half step, maana yake nitakwenda moja kwa moja kwenye noti inayofuata tu, sitakiwi kuruka zaidi ya hapo, ni noti inayofuata. Kwa hiyo kuna hivi vitu viwili. Whole step ninaruka hatua nzima, ninaruka noti nzima. Half step hakuna noti nairuka. Kwa hiyo nikiambiwa nitembee kutokea kwenye C mpaka kwenye C kwa mwendo wa half step, maana yake nitakuwa na siruki noti hata moja, maana yake hapa nakwenda bila kuruka noti. Nikiambiwa nitembee kwa mwendo wa whole step, maana yake nitaenda naruka hiyo noti, naruka hii, naruka hii hapo, naruka F natua hapa, naruka G natua hapa, naruka A natua hapa, naruka C natua hapa, ambao mwisho wa siku natengeneza a whole, nini wanasema whole tone scales. Kwa hiyo ndivyo zinavyokuwa. Kwa hiyo ukishaelewa hivyo vitu viwili, tuna mwanzo mzuri sasa wa kuanza kujifunza hizi zinazoitwa sasa major scale. Major scale zetu tumesema ziko saba. Na kama tuko kwenye key ya C, maana yake noti yetu ya kwanza itakuwa ni C. Kama noti yetu ya kwanza itakuwa ni C, maana yake hii formula inasema hivi: kutoka noti ya kwanza kwenda noti ya pili kwenda noti ya tatu.
Unisikilize vizuri hapo. Kutoka noti ya kwanza kwenda noti ya pili kwenda noti ya tatu tunaruka whole step. Manake nikiwa niko kwenye key C, noti yangu ya pili ya major scale, ili nipate noti ya pili ya major scale ya C, nitaruka whole step ili ambayo ni hii hapa, nimeiruka hii. Ili niende kwenye noti yangu ya tatu nitaruka whole step ambayo ni hii, nimeiruka, nimetua hapa. Kwa hiyo nimechukua hii, nimeruka hiyo, nimetua hapa, nimeruka hiyo, nimetua hapa. Nimepata noti tatu tayari. Nikishapata hizi noti zangu tatu, kutoka noti ya tatu kwenda ya nne, formula inaniambia natakiwa kuruka a half step. Maana yake nitaenda moja kwa moja kwenye F ambao hapa hakuna noti niliyoiruka, nimeenda kwenye F moja kwa moja. Haya, kutoka hapa kwenye noti ya nne kwenda kwenye noti ya tano, ya sita na ya saba natakiwa kuruka whole step. Kutoka nne kwenda tano naruka whole step ambayo ni hii. Kutoka tano kwenda sita naruka whole step ambayo ni hii. Kutoka sita kwenda saba naruka whole step ambayo ni hii. Kutoka saba kwenda moja hakuna noti nairuka hapa, maana yake ni half step. Kwa hiyo napata hizi noti hapa saba na hii tena narudi ni ya nane ambayo ni hii ya huku ya kwanza. Ambazo hizi iko hivi, kutoka moja kwenda mbili kwenda tatu ni whole step, na kutoka 4 5 6 mpaka 7 kuna whole step. Kwa hiyo nina whole step ngapi? Nina whole step ya kwanza hii hapa, hii hapa ni ya pili. Ya tatu inatoka hapa kuna nne kwenda kwenye tano, ya nne hii hapa, hii ya tano. Nina whole step tano, nina half step mbili, ambao half step zangu mbili ni tatu kwenda nne na saba kwenda moja. Kwa hiyo sehemu ambazo nitaruka half step kwenye hii formula, half step ziko mbili. Kuna half step ya kutoka tatu kwenda nne na kuna saba kwenda moja. Hizi zinakuwa ni half step kokote pale utakapokuwa unafanya major scale kwenye key yoyote. Kwa hiyo ninakuwa nina hiki kitu hapa, do re mi fa sol la ti do. Kwa kutumia formula nakuwa nimepata hiki kitu sasa. Haya, kitu kingine cha muhimu cha kukuelekeza hapa sasa, hizi do re mi fa sol la ti do sipigi tu, kuna formula pia ya kupanga vidole. Kwa mfano vidole vyangu nikivipa namba, maanake gumba inakuwa namba moja, hii hapa index inakuwa namba mbili, inakuja hiki namba tatu, hii hapa kidole cha pete kinakuwa ni namba nne, hiki kinakuwa namba tano. Ndivyo vidole vyangu vilivyopangwa. Formula yake inasema hivi, hiki kidole namba moja, maanake kidole namba moja nikiwa napiga hizi scale sasa. Tarara, nikishafika nina cross na kidole gumba kwa huku chini, maanake inakuwa ni moja, kidole namba moja, namba mbili, namba tatu, na cross tena naanza namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano. Kwa formula ya vidole imekaa hivi: 1 2 3, 1 2 3 4 5, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3 4 5. Kwa hiyo na kurudi inakuwa ni 5 4 3 2 1 3 2 1. Ndivyo fingering yake ilivyo. Kwa hiyo we iga hiyo fingering vizuri. Mkono wa kushoto uko tofauti. Wenyewe mkono wa kushoto unaanzia kidole namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, namba 1, alafu 3 2 1. Kwa hiyo 5 4 3 2 1 3 2 1. Na kurudi ndo nitafanya 1 2 3 1 2 3 4 5. Ndivyo left hand fingering ya C universally iko hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kwa mwanamuziki yoyote, uwe ni advanced, uwe ni beginner, uwe ni intermediate, kufanya mazoezi ya fingering sahihi. Weka metronome, practice. Anza na speed ndogo, utaenda una cover kadri siku zinavyozidi kwenda. Fingering sahihi. Hiyo ilikuwa ni kwenye key C. Okay. Kwa kutumia formula ile ile ukitengeneza major scale za key ya C sharp utapata hiki kitu hapa. Sitakuelekeza hapa kwa sababu nishatumia ile formula, utaitumia, lakini nakupa moja kwa moja. C sharp yenyewe unafanya tofauti kidogo. C sharp utafanya C sharp unaanzia na kidole hiki. Note za C sharp kimsingi una C sharp, una E flat, una F, F sharp, A flat, B flat, C, unarudi tena kwenye C sharp. Kwa hiyo una do re, kwa hiyo unakuwa na hizi note.
Fingering yake iko hivi. Wewe fuata vidole vyangu na uige. Kidole namba 2, kidole namba 3. Kwa hiyo hiki cha huku ni kama hakitumiki kwenye C sharp. Left hand inakuwa ni left hand inaanzia na kidole hiki. Kwa hiyo formula ya mkono wangu wa kushoto itakuwa ni 3 2 1, alafu 4 3 2 1 3. Kwa hiyo unaanzia na kidole hiki. Ndivyo C sharp inakuwa. Kulia inakuwa ni naanzia hapa. Kwa hiyo inakuwa ni 2 3 1 2 3 4 1 2 2. Kwa hiyo nikifanya kwa vyote nitafanya hivyo. Ndivyo ambavyo tunakuwa na hizo scale za kwenye C sharp. D inafanana na D inafanana na fingering yake inafanana na ya C. Unapopanga vidole kwenye key ya D ni sawa na mtu anapopanga vidole kwenye key ya C. Ni vile vile tu 1 2 3 1 2 3 4 5. Kwa hiyo huku inakuwa ni 5 4 3 2 1 3 2 1. That simple. Kwa hiyo ukicombine unapata hiki kitu hapa. Kwenye D umemaliza. That simple. Ukija E flat, E flat iko tofauti sasa. E flat unaanzia kidole kwa mkono wa kulia unaanzia kidole namba 3. Kidole namba 3. Of course nani za scale za E flat ni scale za E flat unakuwa una E flat yenyewe, una F, una G, G sharp au A flat, una B flat, C, D, unarudi kwenye E flat. Kwa hiyo unakuwa na hiki kitu hapa. E flat, F, G, G sharp, A sharp, C, D. Kwa hiyo fingering yake inaanzia kwenye kidole namba 3. Unafanya 1 2 3 1 2, I mean, unaanzia 3, unaanzia na kidole namba 3, alafu unakuja kidole namba 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3. Unaanza na haka, una cross na kidole gumba. Unamaliza hivyo, alafu unakuja tena una cross na kidole gumba, unaanza tena 1 2 3. Kwa hiyo inakuwa ni left hand. Utafanya left hand, utaanzia na kidole namba 3 pia, 2 3 2 1, alafu 4 3 2 1 3, 4 3 2 1 3, 3 2 1 4 3 2 1 3. That's simple. Ukicombine unapata hiki kitu. Sorry. So you utaweka metronome, uta practice. E ni sawa na mtu anapofanya tu kwenye C. Key ya E pia fingering yake inafanana na ya C. Noti za E ni zile zile. E, F sharp, A flat, A, B, C sharp, E flat, E. Kwa hiyo una hiki kitu. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, au 1 2 3 4 5 6 7 1. Kwa hiyo ninakwenda haraka ili nisitengeneze ile video likawa refu sana. Okay, hiyo hapo tayari ni key yako ya E. Nimekutajia noti zake. Uta slow down video, utaangalia, you will get it. Unaenda kwenye key ya F. Hii tumesema fingering zake zinafanana na za C. Kwa hiyo tayari mpaka hapo una key ya C, una key ya D, una key ya E.
Hizi zote C, D na E zinafanana fingering zake kabisa unavyokuwa unafanya major scale. Tunakwenda kwenye key ya F. Key ya F unatumia key ya F kwanza ina F mbomo moja, mbili yake ni G, A ni tatu, nne yake inakuwa ni E, A, B flat, una C, D, E, unarudi tena kwenye F. Fingering yake ya F mkono wa kulia unafanya 1 2 3 4, 1 2 3 4, alafu tena 1 2 3 4. Kwa hiyo yenyewe ni rahisi zaidi. 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Vidole vyako ndio vinavyokuwa vina count. Kushoto inaenda kama vile ya kwenye C tu. 5 4 3 2 1 3 2 1. Kwa hiyo inakuwa sorry, sijazoea, nimefanya haraka haraka kwa muda mrefu, kwa hiyo nimezoea kufanya haraka haraka kuliko kufanya polepole. F inakuwa imeisha hapo. F sharp. F sharp noti zake ni F sharp yenyewe, A flat, B flat, B, C sharp, E flat, F na tua pia kwenye F sharp tena. Kwa hiyo noti zake zinakuwa ni fingering yake inakuwa ni unaanzia na kidole namba 2, kidole namba 3, kidole namba 4, alafu unakuja unafanya 1 2 3 1 2 3 1 2. Kwa hiyo inakuwa ni da da da, alafu na cross na kigumba 1 2 3 1 2, that's simple. Na kurudi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni 2 1 2 1 3 2 1 4 3 2. Fingering hiyo inamaanisha. Left hand na yenyewe ni hivyo hivyo. Unaanzia na kidole namba 4, kidole namba 3, kidole namba 2, kidole namba 1, alafu kidole namba 3 2 1. Kidole kinachoishia ni hiki hapa cha 4. Kwa hiyo inakuwa ni 4 3 2 1 3 2 1 4 ili uweze kuendelea kama utaendelea. Sawa, hiyo ni left hand. Right hand ni vile vile kama nilivyokuelekeza. Kwa hiyo ukicombine unapata hivi. G fingering yake ni kama tu ya C. Noti zake ni G A G A B C D E F sharp G. Noti zake mpangilio wake vidole ni kama hivyo, kama wa C, kama wa C tu. Kwa hiyo wala usihangaike sana. Iga wa C utaupesti hapo. Key ya A flat ndio nyepesi zaidi fingering yake ya mkono wa kulia, kwa sababu fingering yake ya mkono wa kulia zenyewe noti za A flat kwanza ni hizi hapa, kwa kutumia ile ile formula 1 2 3 4, ambao utakuwa na A flat, una B flat, una C, una C sharp, una E flat, una F, una G na A flat tena. Kwa hiyo unakuwa na hizi noti. Fingering yake unatumia vidole hivi vitatu peke yake. Kwa hiyo inakuwa ni kidole namba 2 3 1 2 3 1 2 3, ndivyo inavyoenda. 2 3 1 2 3 1 2 3. That's simple. Left hand yake inakuwa inaenda 3 2 1 4 3 2 1 3. Kwa hiyo inakuwa ni 3 2 1 4 3 2 1 3. Kwa hiyo ukiunganisha unafanya. Umuhimu wa kujifunza fingering guys ni itakusaidia kugain speed. Usipokuwa na fingering sahihi hautakuja kupata speed kwenye mziki maisha yote. Na mziki ni speed na accuracy na usahihi maana yake. Kwenye key ya A noti zake ni A, B, C sharp, D, E, F, F sharp I mean, alafu A flat then A. Kwa hiyo na hizi noti hapa. Kwa hiyo nikifanya major scale za A, fingering yake inafanana na ya C. 1 2 3 1 2 3 4 5.
Yake ni kama ya kwenye C. Kwa hiyo tayari hapa una key ya C, una key ya D, una key ya E, una key ya G na sasa ni A, zote zina fingering sawa. Unakuja kwenye key ya B flat. B flat, una B flat ambayo ndio moja, mbili ni C, tatu ni D, nne ni E flat, tano yake inakuwa ni F, G inakuwa ni sita, A inakuwa ni saba, back to the one. Kwa hiyo noti zake zinakuwa ni hizi. Fingering yake unaanzia kidole namba 3, unakuja kidole namba 1, namba 2, namba 3, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hii kinakuwa kiko tofauti kidogo. Kwa 1, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Somehow inataka kufanana kama na key F. Kwa hiyo inakuwa kwa mkono wa kulia inakuwa ni 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Left hand yake inaanzia hivyo hivyo 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 3. Kwa hiyo inakuwa ni sawa. Hiki kidole na cross. Angalia hapa ninavyo cross. Very important. Na cross na kidole hiki namba 4, alafu nakuja 3, 2, 1, 3. Angalia vizuri ninavyokuwa na cross humu. Hizi crossing za muhimu sana. Kidole namba 4, 3, 2, 1, 3. Of course mpangilio wa vidole unavyoenda ndivyo utakavyorudi. Kwa hiyo nikiunganisha, that's simple. Key ya B ina utofauti kidogo, inafanana na C tu, lakini B yenyewe una B, C sharp, E flat, E, F sharp, A flat, B flat, B. Kwa hiyo nikifanya hivi major scale za mkono wa kulia ni kama za C. Kama za C. Left hand ndio inakuwa tofauti. Left hand inaanzia kidole hiki cha 4. Inaanzia kidole hiki namba 4, ndio fingering yake inavyokuwa nyepesi. Kwamba 4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1. Nikicross hapa naenda kwenye kidole cha 4 3 2 1. That's simple. Kwa hiyo nikiunganisha napata hiki. Hivyo ndivyo zinavyokuwa major scale za key zote 12. Swala linabakia ni kupractice. Kwa wale ndugu zangu ambao ni beginners, nafikiri hii itakusaidia, na wale wengine ambao wameshapiga mziki kwa muda mrefu na unataka kujifunza key zote, wapo ni ufunguo mmojawapo kujifunza key zote, the right fingering, fingering sahihi. Ninaomba uendelee kufuatilia series ya madarasa haya, itakusaidia. Share na rafiki zako, subscribe ili upate ujumbe pindi itakapokuwa tunatengeneza kipindi kingine. Mpaka tena tutakapokutana kwenye kipindi kingine, iweni na wakati mwema. We learn and grow together.